Na mtazamaji wa Bona TV, tuko maeneo ya visiwa vya Zanzibar kwenye hospitali ya Mnazi Mmoja, ambapo tumefika hapa Bona TV kwa lengo moja tu la kufuatilia ile habari ambayo imeenda kwa ukubwa sana kupitia mitandao ya kijamii inayomhusu mtoto Saidi ambaye alikuwa Watanzania wengi tunaomba kumchangia ili aweze kutibiwa maradhi yake ambayo wengi wao tumeguswa Watanzania na ambao wako nje ya Tanzania kutaka tuchangie chochote kitu. Tayari tuko hospitali ya Mnazi Mmoja, tumekuja kuonana na mtoto huyu ambaye yuko hapa amelazwa. Taratibu zote ambazo zitatolewa hapa, kwa sababu kuna yasemekana kwamba atasafirishwa pia kwenda Dar es Salaam kwa sababu baadhi ya viongozi kama Mheshimiwa Paul Makonda, lakini pia mfanyabiashara maarufu Mo Dewji amejitolea kwa ajili ya kumtibia. Je, taratibu za wazazi, taratibu za ndugu, familia kuhusiana na haya yote pamoja na michango, vitu vyote tutapata kuvizungumza humu ndani katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Basi endelea kuwa nasi Bona TV kuweza kukuhakikishia tunakuletea habari kamili kuhusiana na tukio hili la kijana huyu Saidi. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Muhimu tu uendelee kuwa nasi, uweze kusubscribe, uweze kucomment ili tuende wote sawa kupata yale yote ambayo yatajiri huku kisiwani Zanzibar kwenye hospitali hii ya Mnazi Mmoja. Na mtazamaji, kama unavyoona hili ni jengo la saratani ambalo linapatikana hapa katika hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar. Jengo hili ambalo ndo amelazwa mtoto Saidi kwa ajili ya kupatiwa matibabu na taratibu nyingine za kuwezwa labda kupelekwa Dar es Salaam kama tulivyosikia kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya viongozi na watu kutaka kumsaidia. Tuingie ndani tuweze kuona labda mtoto Saidi anaendeleaje, lakini pia ndugu, jamaa na marafiki ambao wamemsindikiza Saidi hapa hospitali kuweza kuzungumza nayo mawili matatu. Kama unavyoona mtazamaji, tayari tumeshaingia ndani ya wodi. Kama unavyomuona mshangazi wa Saidi ambaye ndio mtu anayekaa naye Saidi hapa hospitali, lakini pia hali kadhalika baba yake kama unavyomuona hapo akiwa katika simanzi la mtoto wake kuumwa, lakini pia mama ambaye unamuona ni shangazi yake na Saidi ambaye ndo anakaa naye hospitali, ambapo mama yake mzazi ameshindwa kuhudhuria hospitali kwa sababu ya situation ya mtoto wake kila anavyomuona. Hapa ni katika wodi ya saratani katika hospitali ya Mnazi Mmoja, ambapo kiukweli mtazamaji, simanzi, huzuni, ukiweza kumwangalia mtoto Saidi inaweza ikakujia. Kikubwa zaidi tumuombee dua, lakini pia kwa yoyote ambaye amejaliwa hata chochote kitu kidogo tuweze kumsaidia mtoto Saidi ili aweze kupata matibabu yake. Kubwa zaidi pia tuendelee na tuzidi kumuomba Mungu. Sisi kama Bona TV tuko hapa kuhakikisha tunakuletea kila kitu kinachoendelea kwenye ugonjwa huu wa Saidi, lakini pia mpaka hatma ya Saidi ya kufika Dar es Salaam ama kupatiwa matibabu, na je, hatima ya wale wote ambao wameahidi kumsaidia mtoto Saidi. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Tuendelee kufuatilia mkasa huu wa Saidi. Kikubwa tu usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata zile habari zetu nyingi sana ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.